Afande, inabidi ukamuoji.
Kwa nini muoji mimi?
Mkuu ndo kasema.
Mmemchoma sindano ya ganzi.
Saa ganzi ya nini? Hapo hapo kituoni hawezi kufanya chochote. Wewe cha kufanya nenda sasa hivi ili mkuu akija akute majibu.
Naenda bwana.
A few moments later.
Kaza sura, unaangaje serikali hivyo?
Kwani nimekuangaliaje?
Unayemuuliza nani mwenye macho yako? We nitamani tamani dodosha machozi ya tamani ng'oe hayo macho. Jibu nitakachokuuliza.
I can't talk without my lawyer. Bila wakili siwezi kuongea.
Unavyobakua bakua watu huko wa sheria yako waga wanakuwepo. Umeshaharibu watoto wa watu wa kike na wa kiume ukajoto shikwa. Haya, yale makopo ya mabebi kwako anafanya kazi gani?
Yale ni ya watoto ya kulinda ngozi. Ndio maana yameandikwa babe.
Ya kulinda ngozi gani? Sema ukweli kabla sijakufyantika sasa ya korodani. Makosa zaidi ya 10 yote ya kuvua nguo watu kwa lazima na makopo ya mafuta kabla ndio ambassador, kumbe kila mgeni na chupa yake. Wewe ni shetani mwenye degree. Sasa tutaoneshana na wewe usika giza la kwapa. Mimi ndo komesha yako. Kuba beki nani kazima umeme? Ni luku au ni nini?
Afande. Tuongee kabla umeme haujarudi.
Uongee na nani? Mbwa wewe, nikome kama ulivyokoma kuning'inia kwenye kifua cha mama yako. Usiniite gizani.
Tunaelewana tu. Mbona kwenye kiti hapa hayupo? Katoka nini? Nani? Afande, uko wapi?
Huo! We mshenzi umesimama, ulikuwa unaenda wapi?
Hapana, usinifikirie vibaya. Nilikuwa nakutafuta ili nikushikilie usiogope giza.
Mimi mtoto mpaka niogope giza. Viungo vyangu vishanyauka kwa uzee bado navitamani. Hebu rudisha mwili nyuma huko. Ngoja nikaangalie kwanza lazima umeme ni nani? Nani kazima umeme?
Mkuu ndo katoa maagizo tuzime taa ili tumkamate na ushahidi.
Yaani nifyatuliwe mikunjo nyewe mpate ushahidi. Mkuu wako yuko wapi?
Ofisini kwake.
Mkuu, samahani. Wewe ndio umetoa maagizo taa zizimwe wakati wa kuhoji?
Ndio. Ili tupate ushahidi.
Unajua raha ya kwenda chooni ujikeme, kimba lishuke taratibu, kuna raha yake. Sio mabaki yote atoe kama bomba la mvua. Mbona ukwenda wewe mkuu? Ulitaka unitumia mimi upate ushahidi? Mimi ndo viungo vyangu vya majaribio.
Unayemwongelesha hivyo ni nani?
Na kuongelesha wewe mla rushwa, acha nikufungukie yako. Ukiamua kuniachisha kazi niachishe, ukiamua kunifunga nifunge. Yaani sisi tunakamata watu, wewe unawatoa kwa hela. Hela zenyewe unapeleka kwa wanawake huko, mkeo ulimuoa bure, ulipana wazazi wake bure, uje upige naye picha. Mtoto watu mpole wewe, sasa hata siku mbili harudi nyumbani. Nikimpigiwa simu, oh, ana kazi kazini. Sasa hakuna cha kazi kazini wala kazi wapi? Akipiga simu naambia ukweli, na naambia leo ulikuwa na pididi. Yaani leo ndo nimeona huna utu. Unazima taa kwa chumba cha mahojiano ili ni bikini upate ushahidi. Mbona huna akili kama za kwetu? Moyo wako unadundia kwenye utosi. Yaani wewe si unapenda rushwa? Naacha kazi kamuoji mwenyewe na naondoka.
Wewe Yombo. Yombo,
ongea na kisogo changu kinajua yote ya kwangu.
A few moments later.
Nachotaka kujua kitu kimoja. Kwa nini ulifanya yote haya? Ai, say. Nani kazima taa huyo? Tuongee tu mkuu, usiogope giza. Niache mshenzi wewe. Maskari. Nani kazima taa?
Ni mimi. Sasa hapo tumeshalingana pressure, naondoka.